Jay, bitch.
Shinga. Ha? Tulia, unaangalia pesa kwani wewe ndio unatafuta pesa?
Niko kazi.
Tulia, mchukua hizo.
Toka kazi bwana.
Basi nyumbani basi. Fresh kabisa. Ah, nyumbani bana nilipa pesa. Wewe mada. Wewe wenyewe.
Mwamba, mwamba, mwamba.
Ah, niambia mlinzi.
Mlinzi ni nani mwanzo? Mbona waingia alafu una ustaarabu?
Ustaarabu gani tena? Sasa nimeingia nyumbani mimi wewe.
Nyumbani umeshuka na pikipiki, sikuelewi waja hapa. Mwanzo shuka chini kidogo. Shuka chini kidogo.
Tulia, wewe ni mlinzi ama ni mtu aina gani? Nikuelewe sasa. Wewe ni mlinzi ama?
Sikia sasa.
Ah.
Ingie hapa kukurupuka, sijui oh madha, sijui hapa kumebadilika, sijui nini. Tulia mwana.
Wewe mbona sikuelewi?
Mbona mimi sikufahamu hapa?
Wanajua mimi?
Mimi sikujui na wala sikufahamu.
Mimi hapa ni nyumbani hapa. Lakini sana muda kiasi kama miaka tuseme miaka 10 hivi nilikuwa mjini. Sasa nimetimba sasa hivi. Hapa ni nyumbani, koroga vipi sikuelewi.
Oh. Sikia nikwambie.
Ha?
Hii hapa mimi niliuziwa hii ardhi. Ndio maana nikaijenga hivi venye hii geto yenyewe uliacha geto yenu kwa hivi.
Wasemaje wewe uliuziwa?
Niliuziwa.
Na nani alikuuzia?
Niliuziwa na Joseph hapo, Joseph Manuel Manati, Joseph Manati.
Sasa ni bro, sasa Joseph ni bro huyo sasa.
Sasa aliniuzia hapa maskani.
Alafu mada uko wapi? Babangu yuko wapi?
Mimi hata sielewi kuhusiana nao.
Ah, wewe umefuta bangi nini? Acha niingie nyumbani.
Wewe cheki hii, mbona waleta ustaarabu ambao umetumwa nini?
So sasa hii hiyo bro yuko wapi?
Bro wako baada ya wazazi wako kutekwa nyara. Unajua wazazi wako walitekwa nyara.
Uko nyara?
Sasa bro wako akaambiwa uze sehemu ya ardhi, ndio nakuelezea.
Wewe kwa makini wewe.
Sasa bro wako akaambiwa uze kipande kidogo cha ardhi ili kwamba akakomboa wazazi wako.
Ha?
Bro wako yeye akaniuzia nikampa hela, na sasa ni mlevi vibaya.
Ha?
Mlevi chakari yani. Mlevi mbwa. Lakini hapa hapa si geto yenu, angalie mvenyewe.
Kwa hiyo hapa ulinunua hapa?
Mimi nilinunua hapa na pesa.
Ah. Sasa hii bro ndo pata wapi? Bro ndo pata wapi na mamangu ndo pata wapi?
Kuhusiana na swala la wazazi mimi sijui, lakini naweza bro wako labda ulizie, lakini mimi nadhani uko mtaa wa pili huko chini chini huko.
Bro. Oh, hivi ama hivi sasa?
Wewe umetokezea hivi, yuko huko. Huko ndo mtaa wa chini.
Basi bagi niache hapa afu nitapitia baadaye.
So umeweka vitu vyako, lakini
Sasa kuna vitu vyangu mwanzo, kuna pesa yangu hapa ndani hivyo hivyo naja sasa hivi hapa ndani. Hapa nyumbani ananiambia uliuziwa nini?
nenda bana. Sio kuja kurupuka.
Jay, bitch.
Hodi.
Karibu. Ah, marahaba, hujambo?
Kwa mama. Sijambo kabisa.
Waendeleaje?
Ah, niko salama.
Habari za muda?
Ah, niko mzima, Mungu amenisaidia.
Karibu.
Asante kabisa.
Eh, karibu sana.
Ni kitambo kabisa lakini nashukuru Mungu.
Mm. Karibuni.
Asante. Nilikuwa nimekufuata hapa na kuna jambo nataka kuelezea ambalo yani unisaidie yani. Sijui kama nitaanzia wapi yani.
Ah, jambo gani?
Unajua huku tulitoa kitambo sana huku, si ndio?
Mm.
Sasa pale nyumbani pale nilifika pale jana na jioni, nafika pale kumbe hata nyumba yetu iliuzwa kitambo, mamangu hayuko, babangu pia hayuko, nasikia sijui walitekwa nyara. Sasa sijui kama nianze wapi. So nimekuja hapa kama utanisaidia vipi. Kuna ule brother yangu ule alikuwa mdogo ule anaitwa Joseph kama mjua.
Ah, namkumbuka. Anaishi mtaa wa pili lakini ni mlevi.
Ni mlevi tena?
Mlevi. Lakini ukimwona tu utamkumbuka, utamkumbuka na atakwambia story yote kuhusu wazazi wako.
Kwani nitamkumbuka? Oh, kwa hiyo nikienda mtapinda mkuta, si ndio?
Utamkuta.
Basi acha niwahi alafu tutawasiliana.
Haya.
Sasa.
Aliondoka kitambo mtoto wa wenyewe maskini. Ha.
Jamani. Acha niondoke niendelee na shughuli zangu.
Ah, samani bro. Vipi, poa sana, nakuaje?
Poa.
Poa. Ah, vipi mtaa wa pili huku ni mbali sana ama nimefika karibu?
Mtaa wa pili hapa sio mbali sana.
Ah.
Ni hapo tu mbele hapo. Kuna barabara hapo.
Oh, lakini wewe umetoka huko?
Mimi natokea huko sasa, nilikuwa mishemishe fulani hivi.
Ah, kuna mtu natafuta mazee yani, samahani sana. Kuna mtu natafuta anaitwa Joseph.
Wewe ni mgeni mtaa huu?
Nimetoka mjini ndo nimetimba leo. Sasa nashangaa vipi Joseph kama unamjua.
Joseph.
Jamaa mwingine brown kiasi yani.
Joseph, kuna kijana huko mtaa wa pili mwenye namjua. Joseph huyo Marasta. Joseph Marasta. Jamaa anafuga rasta hivi. Anapenda sana kulewa sana mbona pombe huyo.
Oh, wajua huku nilitoka kitambo sana. Sasa kama afuga rasta lakini najua ni brother anaitwa Joseph. Kama afuga rasta ama
basi ni huyo. Juu mtaa wa pili mimi najua vizuri sana. Hakuna kijana mwingine anaitwa Joseph. Kwa sababu tunamjua huko Joseph Marasta.
Oh.
Anapenda sana kulewa sana pombe huyo. Mambo yake huyo kijana.
Yaani ni mlevi kabisa yani.
Mlevi sana yani, ameharibika huyo kijana yani.
Sasa haina shida, acha niwahi alafu naona imetakuwaje.
Oh, sio ulikuwa unaenda kumtafuta huko. Ukifika tu hapo, unaona ukifika hapo mbele kuna barabara inaenda hivi.
Oh.
Tu hapo. Nenda ulizie mtaa Joseph Marasta. Utaonyeshwa. Mimi wacha kwa club alikuwa amelala hapo. Ajielewe kabisa lakini utampata tu. Hapo
hapo haina shida.
Safi.
Jay, bitch. Si bro huyu? Wewe kaka.
Oh, vipi?
Ah, mbona tena kaka?
Waja vipi vipi, mbona sikuelewi?
Tulia basi.
Nakupiga chupa ujue.
Hapana. Umenikumbuka ama?
Sijakukumbuka chochote mimi.
Mbona pombe tena machupa yote? Ah. We bro.
Oh, mwanangu vipi, mbona tutasumbuana tena?
Umenikumbuka moja nikumbuka mwanangu?
Sijakukumbuka chochote mwanangu mimi. Nani kwani wewe? Jieleze basi.
Sasa mimi natoka nyumbani naenda watafutia, alafu nyumba mauza, pesa unakunywa pombe. We bro.
Poa mwanangu. Sio kibishtue basi.